Hapo sasa tunaona Chuo Kikuu cha Mzumbe kuelezea yale mazuri ambayo yalifanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Haya, naambiwa taarifa. Baada ya hapo basi atakuja kusoma machache kuhusu nini Mama Samia amefanya ndani ya miaka miwili.
Sasa tusikilize kutoka kwa wasomi hawa kwa muda huu, tuiangalie mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yakiangaziwa na wasomi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe baada ya kutoka wale wanafunzi wa chuo cha Sokoine.
Mama Samia oye! Mama Samia safi! Ni mama ambaye anajali kila sehemu anaweza kwenda, maana hata wale wa michezo sasa hivi ananunua goli moja kimataifa milioni 10. Amezungumza pasipokuwa na kificho. Mama Samia hataki kuliweka taifa lake nyuma, tuko mbele zaidi. Asante Mjumbe, wameshafika, tafadhali tunaomba tuendelee.
CCM hoye! CCM safi! Kwa jina ninaitwa Baraka Daniel Samuel, ninasoma taarifa ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu, sayansi na teknolojia katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wake. Ninaanza kwanza, ongezeko la bajeti. Ndugu mgeni rasmi, bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kipindi cha miaka miwili cha uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeongezeka kwa 10% ukilinganisha na miaka miwili iliyopita kutoka trilioni 2.73 hadi trilioni 3.01. Kutokana na ongezeko la bajeti hiyo imewezesha kutekeleza miradi mbalimbali kwenye idara ya elimu, sayansi na teknolojia. Zifuatazo ni shughuli zilizofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan: ujenzi wa madarasa, mabweni na vyoo, ujenzi wa shule 26 za sekondari za wasichana, ujenzi wa shule 232 za sekondari kwa gharama ya bilioni 143.47 kupitia SECAP, ujenzi wa madarasa 12,000 katika shule za sekondari na madarasa 3,000 kwa shule shikizi kupitia fedha za Uviko 19 ambapo serikali ilielekeza bilioni 300, ujenzi wa mabweni mapya 180, ujenzi wa vyoo vipya vya shule kwa idadi ya vyoo 568, ujenzi unaoendelea wa kujenga shule 184 za sekondari za kata kwa bajeti ya mwaka wa fedha 22/23 kila shule itagharimu bilioni 600 kufanya jukumu kwa ajili ya kukamilisha. Lengo la serikali ni kutaka kuhakikisha kuwa hakuna kata ambayo itakuwa hakuna shule ya sekondari. Mikopo, elimu ya juu na ufadhili. Imeratibiwa ufadhili wa masomo unaotolewa na nchi rafiki kwa wanafunzi wa Kitanzania. Imejenga vituo vitano vya mikoa ya vyuo vikuu huria cha Tanzania katika mikoa ya Geita, Kigoma, Simiyu, Lindi na Manyara. Imeweka samani katika hosteli 4 zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1024 zilizopo kampasi kuu ya Chuo Kikuu Mzumbe kwa lengo la kuongeza nafasi ya malazi. Imejenga jengo la maabara mtambuka lenye maabara 8 na madarasa 8 yenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi 3200 kwa wakati mmoja. Kwa kipindi cha miaka miwili, serikali ya Mheshimiwa Daktari Suluhu Hassan ametoa mikopo kwa wanafunzi zaidi ya 337,777 na kugharamikia zaidi ya trilioni 1.14. Lakini pia kufuta riba ya 6% ya marejesho, kuongeza kwa fedha ya kujikimu kwa wanafunzi wa elimu ya juu ambao kwa kwenye mpango.
Asante sana mshereheshaji, kwa sababu umeshakabidhi.